Eti nauza nguo nipate pesa. Nauza kitu quality, unaona? And quantity. Sikia.
But customer, ndio ni sawa, nimesikia material au mnaniambia 1000 na mimi nilikuwa na 200.
Sikia hii material ndugu yangu.
Fanya hivi, si waja tu, unajua si unakuanga hapa.
Ah, hapana.
Eh?
Ukianza ya kukaa hapa ngoja. Ah, jamani, 200 pia ni pesa.
Hmm? Customer. Hmm.
Lakini fanya hivi. Acha nikutolee. Usiseme ati nimekwama. Leta 950. Uende na nguo.
Sawa, customer, unajua kama ni kitu nilikuwa nataka kununua ningekuwa nishanunua kitambo.
Eh?
Eh, shika tu hivi. Eh?
Kwani sasa wewe unaongeza ngapi kwa hiyo 200?
Nimekwambia niko na tu na 200.
Hapana, hawezi kuwa na 200 peke yake jamani.
Niko tu na 200 customer.
Okay. 800 basi. Au ukikataa hiyo pia, 800 iko sawa. Ukiongeza kwanza hii ni size yako.
Customer yawa, kama ningekuwa na pesa singekuwa nishanunua. Kama ni kununua si ningenunua.
Eh, jamani.
Hmm?
Jamani.
Sasa unajua nimeona nje ya hii nguo yenyewe haistahili 200.
Hmm?
Hii nguo nayo ni kitu kali.
Hey!
Ni kitu kali lakini wacha tu nikuje next time.
Eh. Tufanye hivi basi. Sitaki utoke kwa duka yangu bila nguo. Eh, najua ulikuja na nia ya kununua nguo ndugu yangu. Umejililia sana, mimi ni mwanaume kama wewe. Hata 500. 500. Hiyo nakupea mpaka kali ya bag free. Hiyo silipishi sasa.
Customer yawa, ningekuwa na pesa ningekupea.
500. 500 ndugu yangu.
Niko tu na 200 customer.
Ai, jamani 200 ya.
Fanya hivi, sitaki nikupele, sitaki nikupele.
At least unajua mimi nimesonga songa, nimeshuka shuka. Unafaa upande kidogo.
Ni sawa, ni vile sina pesa, ningekuwa nao ningekuwa hata nishapea. Fanya hivi, wacha tu nikuje next time nikupromote, nisikupeleke hasara.
Ah.
Hmm?
Sasa next time sasa ni gani ndugu yangu? Kama umekuja na nia ya kununua kitu, si ununue.
Kusema ukweli, msema ukweli wa Mungu, niko na nia ya kununua. Lakini sasa ni vile tu sina kakitu ndugu yangu. Wacha tu nikuje next time.
Anyway, sawa, ni sawa, ni sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Sasa fanya hivi, leta hiyo 200.
Hmm?
Leta hiyo 200, usiende na pesa nyumbani. Na umekuja na nia ya kununua nguo.
Tafanya.
Leta hiyo 200.
Eh?
Leta hiyo 200.
200.
Weka vizuri. Wasisnatch.
Customer, lakini unajua
Pochi ni ile huko.
hiyo 200 ni sawa, lakini sasa unajua hii pesa, unaona vile umeniona hapa hivi, kuna haka kandege nilikuwa nacheza. Eh?
Kandege ka?
Haka unaendesha ndege aviator.
Kani kagani sasa?
Na hii unajua ni kuna inaitwa ke7.com. KE7 unaingia una register ile ya kuendesha gari, unakuwa pilot wako, pilot kivyako.
Okay.
Unaendesha kale ndege kama juzi nimeendesha nikalipa rent.
Ehe.
Na hii KE27 ukiwa nayo tu 100 kwa yes, usimeona kuregister ni rahisi ndugu yangu.
Ni ke7.com nimeona hapa. Ehe.
Sasa kama pale kwa bio yangu ya Facebook najitanga John Chicha Media. John Chicha Media. Ukiingia pale Facebook link iko hapo. Maget. Vile una join tu hivi. 100 tu vile umeweka 100 unapewa tena bonus ya 100. Sasa kwa saa hii hiyo ni 100.
So nakaa na 200. Ehe.
Sasa nataka nikupe 100 ndio ukiingia pale kwa link ukijoin tena kufanya nini? Kuongeza mingine. Si imefika 200 ndugu yangu. Na bado ukicheza ukiendesha hiyo ndege unaweza ongeza stock.
Eh. Kai.